Na mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi popote pale ambapo upo duniani? Sasa kuelekea mechi ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans na USM Alger, joto limezidi kupanda, mambo yamezidi kuwa ni moto, huku wachambuzi wakizungumza mambo mbalimbali kuelekea mtanange huo mzito na mtanange wa rekodi ya Tanzania na hata barani Afrika vile vile, kwa sababu Young Africans kama watatwaa ubingwa wa kombe la shirikisho basi itakuwa ni historia nzito kwa bara la Afrika. Sasa kuelekea mtanange huo, mambo mengi yamezidi kuelezwa, na kabla sijakujuza, kabla ya kwenda mbele, ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote kali kupitia hapa pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said kuelekea mtanange wa Young Africans na USM Alger ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na vitu ambavyo Young Africans wanatakiwa kuvifanya ili waweze kuibuka na ushindi mbele ya miamba hao wa soka ambao muda wowote wanatarajiwa kutinga Tanzania wakiwa na ndege ya kwao kwa ajili ya kuweza kuivaa au kuvaana. Maana hii bwana haina mbabe hii hapa ngoma ni nzito kweli kweli. Sasa amesema wazi kwamba Young Africans kwanza kwa hivi sasa hakuna upinzani katika kuamini kuwa wapo kwenye kiwango bora Tanzania na hata kwenye ukanda wa Afrika ya Kati, kwa sababu wameonyesha uwezo ambao watu wengi walikuwa hata hawategemei kama wanaweza kufika kwenye hii hatua waliofika kwa hivi sasa. Lakini vile vile ni kwamba amesisitiza kuwa hiyo hapo inaweza kuthibitisha kuwa Young Africans kwa mwaka huu wanaweza wakachukua hii ndoo ya kombe la shirikisho barani Afrika endapo watazingatia mambo machache ikiwemo kuwaheshimu USM Alger na wasije wakajisahau kwamba wale na wao wanaotaka ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanakuja Tanzania sio kudhurura, wanakuja kutafuta ushindi ama kuitafuta draw ambayo itawawezesha kuweza kupita kwenye mechi ya raundi ya pili ambayo itapigwa nyumbani kwao. Kwa hiyo Young Africans lazima waiheshimu sana, lakini kuimarisha pia eneo la ushambuliaji ambalo kwa hivi sasa Fiston Kalala Mayele anaonekana kuwa kulitendea haki lakini bado inawezekana labda siku hiyo Fiston Kalala Mayele mwenyewe asiamke kwenye ubora ambao amekuwa akiuonesha. Kwa hiyo lazima kuendelea kuandaa wachezaji wengine vile vile ambao wanaweza wakaonesha upinzani mkubwa mbele ya mabeki wa USM Alger. Lakini eneo la midfield vile vile Young Africans wanatakiwa kulifanyia kazi zaidi. Ukiangalia mechi waliocheza na Marumo Gallants, Young Africans walikuwa imara sana kwenye eneo la midfield kiasi cha kuwapa tabu sana Marumo Gallants, na ikawabidi wawe wanapiga mipira mirefu kuweza kuivuka ngome ya Young Africans, lakini kwa bahati nzuri pia upande wa backline walikuwa vyema. Kwa hiyo lazima yale maeneo yote ya msingi waendelee pia kuyaimarisha zaidi, kwa sababu USM Alger wao kutoka draw kwenye mechi ya nyumbani itakuwa ni faida kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo Young Africans kwa vyovyote vile wanahitaji kuibuka na ushindi kwa mabao hata zaidi ya 2-0 ili waweze kutengeneza aggregate nzuri zaidi na kuweza kuongezea pressure USM Alger ili pindi ya mechi ya pili itakapokuwa inapigwa kule kwao, kuweze kuwa na faida kubwa kwa Young Africans. Lakini kulingana na plan za kocha Nabi bado Young Africans wanayo nafasi ya kuweza kuvuka na raundi ya kwanza na raundi ya pili kwenda kuchukua ndoo kabisa na kuja nayo hapa Tanzania, na hivyo rekodi mpya kuandikwa kwenye ardhi ya Tanzania ambayo kwa hivi sasa soka lake limezidi kukua kwa kasi zaidi. Yote kwa yote, kila la heri wana Yanga, kwa sababu mnakwenda kupeperusha bendera ya taifa kwenye hii raundi, hakuna kujigawa. Yote kwa yote ni kwamba mtazamaji wa Umela Media, wewe pia unaweza ukanipa mtazamo wako, jambo gani ambalo ungependa kuwashauri Young Africans kwa hivi sasa waweze kulifanya kuelekea mtanange huu ambao wanakwenda kupiga tarehe 28 ya mwezi Mei kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipe maoni yako hapo chini, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi.